Sadaqa Allahu al-azim. Wa ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla, Allah ambaye ametuwezesha tukaweza kupata tena nafasi ya utulivu. Hii ni neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunahitajika tuitumie kwa vizuri na kwa mazingatio kabisa na kwa imani iliyokuwa sahihi ya itikadi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wazee wangu wapendwa wa Kiislamu na ndugu zangu wote kwa ujumla, nitapendelea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu na kwangu, inshallah leo tuweze kupata ukumbusho wa hatari ya silaha kuzitumia vibaya. Nikizungumzia silaha kutumia vibaya, wengi wao watakumbuka labda pengine habari ya mizinga labda ama vifaru vya kijeshi vinavyotumika kupiga vibaya, ama sijui silaha za nyuklia namna hii, ama anaweza kusema mtu labda panga, shoka, akatumia vitu kama hivyo ambavyo vinaonekana ni silaha. Lakini silaha ziko za aina nyingi. Silaha ziko za aina nyingi. Jicho linaweza kuwa ni silaha, mkono ni silaha, kichwa ni silaha. Hivi viungo tulivyo navyo hivi, basi hivi ni sehemu ya silaha. Na ukitaka kujua kama jicho ni silaha, kwa nini mwizi anapenda anapotaka kuiba asionekane? Kwa sababu anajua jicho ni silaha, na yule anayemwendea anajua kwamba akimuona tayari hatofanikiwa kupata kuiba kwake. Kwa hivyo jicho ni silaha, na hupendelea aende watu wamelala ama wameghafilika, hawashughuliki na utazamaji wa zile mali zao, basi yeye pale ndo huingia kwa kuogopa. Hofu ya jicho ni silaha, kwa sababu akiona jicho au majicho likiona tu pale, yule mwizi anaweza akashikwa, halafu akatumiliwa silaha nyingine, ikiwa panga, ikiwa kisu, halafu watu ndo wanamdunda namna hiyo, ama wanamgonga na kumfanya katika hali mbaya. Na anatumia silaha hiyo mtu kwa kuwa ameshamuona yule mwizi amefanya kitendo kibaya cha kuchukua mali yake. Na ndivyo tunapoingia katika hasara mbaya. Na sasa Waislamu tunasifika kwa kuua wezi, ambalo jambo Mwenyezi Mungu amekataza. Mwizi sio haki yake kuuliwa. Ajabu kubwa sana. Sasa hivi Waislamu kazi yetu sisi kuua wezi. Na hivyo hivyo tunasema hivyo na Waislamu vile vile hawastahiki kuwa wezi hivyo hivyo. Muislamu yeyote akiiba, ina maana ameshachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu yeyote atakapompiga mwizi mpaka akafa, ameshachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mengi yanajulikana katika riwaya mbalimbali, zikiwemo hadithi, aya zinatambulikana. Sasa kilichokuwepo zaidi kuonyesha kwamba na mkono nao huenda ni silaha, na miguu nayo ikawa ni silaha, na masikio nayo ni silaha, na kichwa tumesema ni silaha. Kuna watu wanavitumia hivi vichwa hivi. Nikizungumza kichwa nimekusudia hichi kinachoonekana kwa mara moja, maana kuna wengine tayari washatafsiri vibaya, maana wapo tu namna hii, ukisema kichwa yeye kishafikiria chingine. Ndio maana hata wale wahuni, maana naweza nikathubutu kusema wahuni, wale wahuni wale wapiga debe wa daladala wale, utasikia kichwa hicho kinakuja. Maana mtu anaweza kuwa na heshima yake, anamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni shekhe anaitwa kichwa. Kichwa hicho kichukue. Shekhe ukiambiwa namna hiyo usipande daladala hiyo bwana. We mtu una shughuli zako, hakuheshimu mtu akakuite kichwa. E bwana, kichwa kipo hapo, kichukue. Kichwa hicho kichukue. Au umekaa mtu na mkeo huko, anasema pana vichwa viwili hapo. Hivyo hapo vichukue, na wewe unaingia kwenye daladala hiyo. Watu heshima hawana. Tena hawa makonda hawa hawaswali na madereva wao.
Wengi wao si wenye kuswali, utawakuta wachache wakapaki gari wakenda kuswali, wachache. Wao wamo kwenye kutafuta mali. Tunawaambia matajiri, nazungumza tena, matajiri muwape mali zenu ili kuendeleza, mupate zile mali zenu, wale ambao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kuzilinda mali zenu kwa ajili ya Allah. Leo madaladala mnawapa wavuta unga na madawa ya kulevya, na tena wakipanda watu mle, konda ananuka kupula unga. Maana hao wanakula madawa ya kulevya wana makupuu ya peke yao kuliko beberu. Sasa unamkuta kondakta ananuka kupuu na suruali kaishaishusha humu, nzi wanamfata. Daladala gani? Halafu askari kikubwa anachotizama anamuuliza beji unayo? Huyu mtu ibada hana, unaenda kumuuliza habari ya beji. Beji unayo wewe? Pale basi askari akashapewa 1000 yake basi. Jamani, ndugu zetu wa askari, nyewe Waislamu, usiingie motoni kwa shilingi 1000. Shilingi 1000 ikakutia motoni wewe. Hii ni hatari kubwa sana hii. Sasa unakuta namna hiyo, kondakta hana heshima. Isitoshe ndani ya magari mnapigwa music. Music imekuwa ni mingi, watu hawasikilizani, na itatokezea wengine watasema jamani, hii muziki hebu tufungieni. Watatokezea Waislamu humo humo waseme ala, unatunyima burudani bwana. Haiwezekani mziki ukawa burudani kabisa. Mziki sio burudani bwana. Alghinau batil wa batil fi nnari, wimbo wote umeharamishwa na ni katika mipangilio ya batil, na batili yoyote motoni. Kwa hiyo waimbaji wanopiga muziki, wanosikiliza, wote hawa wako katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ndo majumbani namna hiyo, kwenye magari music imejaa. Tukiendelea kwa upande wa silaha, tunakuta silaha ziko za aina nyingi. Wazee wangu wapendwa wa Kiislamu, sikio nalo ni silaha, kwa sababu mtu anapotaka kunyemelea jambo baya, basi hupenda watu, ama anapofanya jambo baya asisikilikane kwa ubaya ule, kutokana na kwamba akisikilikana tu tayari mambo yote yameshaharibika. Wazee wangu wapendwa wa Kiislamu, tukiendelea katika suala zima la kuendelezea kuhusu habari nzima ya silaha. Sasa hapa ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotujalia kwamba silaha tunazo nyingi. Ametujalia mpaka katika silaha mojawapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta kitabu chake Qur'an. Qur'ani kwetu sisi ni silaha, silaha ambayo tunaweza tukaitumia tukafaidika, na tunaweza kwa silaha hii ikawa tukawashinda wale wagomvi wetu, tukawashinda maadui zetu, kuonyesha wazi kwamba Qur'ani ni moja katika silaha na wenzetu wamezitumia wakafanikiwa, na hivi sasa na sisi tunatumia tunafanikiwa. Kila anayeitumia Qur'ani kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapata ushindi, kuonyesha kwamba nayo ni silaha. Sasa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba Qur'ani ni ushindi na inashinda milele na milele, mafanikio mengi tumeyapata baada ya kwamba sisi tumeikubali Qur'ani, na hasara nyingi tutapata na itakuwa ni chukizo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaitumia Qur'ani vibaya. Qur'ani ni silaha na ni moja katika nuru. Sasa silaha hii inatumika vibaya. Kuna watu kazi yao kutumia Qur'ani Kwa njia mbaya ambayo haikubaliki. Lakini hawa tayari wameshaweka mkutano mbaya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waganga wa kienyeji baadhi yao tunapata habari zao kutumia Qur'ani vibaya. Inshallah.
Inshallah. Jamani yeye, hichi ndicho tulichokiomba tangu jana. Paje haijanya mvua miezi mitatu, asije akaondoka mtu hapa. Ndicho tulichokiomba hichi, miezi mitatu haijanya mvua Paje, watu wa Paje waje. Endelea, hili sauti ishakufa. Ala,
Inshallah, Amiri ananiambia kwanza ngogoteze hili.
ndio tulichokiomba hichi.
Kwa muda wa miezi mitatu Paje haijanyesha mvua. Tatizo nini? Madhambi. Tuseme tena, tumefanya sote, si watu wa Paje tu.
Leo tumerudi kwa Mungu.
Leo tumerejea kwa Mungu, Allah ameleta mvua. Allahu akbar, takbir. Tukiendelea na swala zima katika silaha. Mimi siondoki hapa kwa idhini ya Allah. Taka hapa. Subhanallah. Tutulie. Naendelea. Kwa hiyo leo tunataka kuzungumza silaha. Silaha ambazo ni hatari kuliko hizo tulizozitaja. Nazo zinatumika vibaya. Na kiumbe ndiye ambaye ametayarishiwa silaha ili kuweza kujikinga na maadui. Lakini kuna wengine silaha hizo hizo wanawadhuru wenzao, walokuwa wenzao, Waislamu wenzao. Maadui wana silaha zao na waumini tuna silaha zetu. Lakini zetu sisi ndizo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwekea ushindi. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Mwenyezi Mungu anasema jeshi letu siku zote linakuwa lina ushindi, kwa sababu kuna jeshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna jeshi la sheitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka liko jeshi la sheitani, ulaika hizbu shaitan, hilo ndiyo jeshi la sheitani. Si kama kaliunda Allah, hapana. Hilo jeshi limejiandaa wenyewe kwa ugomvi, kutafuta ugomvi na Mwenyezi Mungu. Hizbu shaitan, ala inna hizba shaitani humul khasirun. Eleweni kwamba hilo jeshi la shaitani ni lenye kula hasara. Kila ambaye amejikubalisha kuwa jeshi wa shaitani amekula hasara. Lakini lipo na jeshi la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lipo na jeshi la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika hizbullah, ala inna hizballah humul muflihun. Anasema lipo jeshi ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na eleweni kwamba jeshi la Mwenyezi Mungu maisha tayari ndo lenye kushinda, maisha tayari ndo lenye kufanikiwa. Hilo tunamuomba Mwenyezi Mungu tuwe jeshi lake. Sasa jeshi haliwezi kuwa jeshi lisipewe silaha, lazima tuwe na silaha. Sasa wengine wanazitumia vibaya. Naanza kwa upande wetu sisi wanaume, na sisi tuna silaha zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametaka tuzitumie, na wanawake nao wakapewa silaha zao, pamoja na kwamba tunawaona wanawake na pamoja tukaona kwamba hawendi vitani hao, kwa sababu vita viko vya aina nyingi. Si lazima hivi vita vya kupigana tu makafiri na nini. Wanawake na wao wana vita vyao ambavyo wanapigana na silaha Mwenyezi Mungu kawapa. Sasa na sisi pamoja ndo kwamba sisi ndo majemedari tunapigana na vita vya aina mbalimbali, lakini kuna silaha ambazo tunazitumia katika vita na tunazitumia vibaya. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ametupa silaha moja. Mwenyezi Mungu akatwambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisaa, wanaume ndio viongozi katika sehemu nzima ya maisha yao ya wanawake, wanaume ndio viongozi wao. Hii ni silaha maalumu Mwenyezi Mungu katoa kwamba wanawake pamoja na ushujaa walonao na harakati walizonazo, kama hawajasimamiwa na mwanamme, wanawake hao watapotea na safari yao motoni.
Hawana maisha bora, safari yao motoni. Sasa tuiangalie silaha hii. Ni silaha, hawezi kukwambia tu Mwenyezi Mungu wewe na mimi kwamba ni kiongozi kwa wanawake bila kukupa silaha maalumu, na hii yenyewe pia ni silaha. Kuna suala la maumbile kwamba mwanamme ni mshindi mbele ya mwanamke, ni suala la maumbile kabisa, lakini kuna wengine tayari silaha hii kwa upande wa wanaume wanaitumia vibaya silaha yao kwamba wao ni viongozi. Kwa hiyo hii ina sehemu ya silaha. Uongozi huu aliopewa mwanamme kafanyiwa nini hata apewe uongozi? Kwanza, mwanamme akili zake ziko juu zaidi kuliko mwanamke. Na nikiyasema haya si waigi wale wahuni wanaosema kwamba mwanamke hana akili. Haiwezekani ikawa mwanamke hana akili. Anazo akili, lakini hazitoshelezi kumpita mwanamme, kwa sababu ingelikuwa hawana akili kabisa kabisa, Mwenyezi Mungu asingewaruhusu kufanya ibada. Kwa vile wanafanya ibada, ina maana lazima akili zipo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ibada yeye alipoisimamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisimamisha katika jambo moja zima. Hata kama mtu atakuwa msomi vipi, anaelewa vipi, midamu akili zake sio imara, basi ibada yake zinaharibika. Sasa ina maana wanawake akili wanazo. Sasa wanaume sisi tumeboreshwa zaidi, ili kwa sababu sisi ndio viongozi, tunaweza kuwaongoza wale. Lakini cha ajabu sasa, silaha hii kuna wengine imewatoka na kuna wengine wanaitumia vibaya. Hii silaha ya kwamba mwanamume ndiye kiongozi, wengine imewatoka. Kuna wanaume wanaongozwa majumbani mwao. Silaha hii wameitumia vibaya. Kuna wanaume wanaongozwa na wanaendeshwa mbio, utafikiri vile vigari vya hospitali vinogawa dawa wodini. Kuna watu wana manyanyaso, wanapata manyanyaso, wanaendeshwa na wanawake. Hii hawajapata kuifahamu kwamba ndiyo silaha yao, kwamba wao wawe viongozi kwa wanawake. Leo wamekuwa wanaongozwa wao majumbani. Na pengine mtu anaswali swala tano vizuri, funga za sunna anafunga, na shughuli mbalimbali, anajipendekeza sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini bado amekuwa anaongozwa na mwanamke. Ndio utakuta mtu hata kama ana mali, basi baada ya kumfanya ni mshauri wake tu mwanamke, lakini anamfanya ndiyo mwongozi wake. Kuna watu wanasema mimi sitoi mpaka aseme mke wangu, kwa sababu mke wangu ndo alofanya mipango yote mpaka nikapata mali hii. Mimi sina maneno mbele ya mke wangu. Tena mtu anajilabu mbele ya wanaume wenziwe, amejisahau kabisa, mimi sisemi chochote mbele ya mke wangu bwana. Mke wangu nyota bwana, mke wangu star, mke wangu ndo yeye, mke wangu mimi ndo mwenye sauti zote bwana. Na kama mtu pengine ana wake wawili watatu, basi kuna mwanamke kati ya hao mmojawapo ndo amezidi katika huo utoaji wa sauti na kumwongoza mumewe. Tunasema mwanamke yoyote itakayopaa sauti yake ikawa kwa ajili ya kutoa amri, kamandi mbele ya mume, basi mwanamke huyo analana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hili ndo limekuwa kubwa. Kuna wengine wanafanywa kama vikaragosi humu, kama vikaragosi, na mwanamke anasema mume wangu nimemweka hapa, anajilabu mbele ya wanawake wenzio, mimi nimemweka hapa, hakuna ruhusa nitakayomuomba mimi asinipe. Na ukiona mwanamke kila ruhusa anayoomba anapewa, tunawapa taarifa, mwanamke we huna mapenzi na mumeo, na mwanamume we huna wivu na mkeo, ikiwa kila ruhusa unatoa shekhe. Na mwanamke wewe, ina maana ukiwa hukuridhika na maamuzi ya mume, tuseme amezuia, akikwambia pahala fulani leo usende, ukachukia, ukanuna, we huko pamoja na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa yule mume yuko kwenye haki. Lakini akiwa mume yuko kwenye batil, Hapa hastahiki kutiiwa. La taati la ma, anasema la taati la, huwezi ukamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majahili moja kwa pamoja na ujinga. Huwezi ukamtii Mwenyezi Mungu pamoja na ujinga. Na kuna jengine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la taati makhluq fi ma'siyati khalqi, huwezi ukamtii kiumbe ukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote hadithi hizi zinafanya kazi, kwa sababu huyo alifika kumtii kiumbe kwa sababu ya ujinga, amefika kumtii kiumbe kwa sababu ya ujinga. Kwa hivyo huwezi ukamtii kiumbe ukamuasi Mwenyezi Mungu, au huwezi vile vile ukafanya taa pamoja na ukawa mtu unafanya ujinga vile vile. Hadithi zote mbili zinafanya kazi wakati mmoja, hizo hizo hapo hapo, zina wakati hapo hapo. Sasa tuangalie hali inavyokwenda hivi sasa. Wanaume wangapi hivi sasa wamekuwa wanaongozwa na wanawake? Ajabu kubwa sana. Wanaume wangapi wanaongozwa na wanawake? Kuna wanaume sasa hivi wanafika mpaka kuendeshwa, anaambiwa hayo madevu yako yashakuwa mengi, hebu yatoe yote. Na wallahi yuko kwenye taa, nimesikia bibi, he wallah, nimesikia mpenzi, najua zinakuudhi hizi. Tayari anamtii kiumbe, tena anafika mpaka kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sunna ile. Ikiwa dharura pale, una dharura muhimu, lakini kwa kuogopa kiumbe, tena mtu wenyewe umemmiliki mkeo mwenyewe. Ajabu kubwa sana wallahi, watu wanafikia katika hali hiyo. Sasa silaha hii inatumika vibaya. Kuna watu wameitumia vibaya, wao wanaongozwa baada ya kuongoza, na wale ambao wanaitumia wengine vibaya katika njia ya pili ni wanaume ambao wanaongoza wao, lakini wanatumia uongozi katika njia ya dhulma. Wanaongoza vipi katika njia ya dhulma? Kwa kuwa yeye mwanamme ndiye kiongozi, basi imekuwa sasa ndiyo tayari amekuwa kama ndoo mle ndani ya nyumba, anajifundisha judo kwa mkewe. Shekhe asija katia chumvi nyingi, hiyo kibao kimoja anachezea kibao tu. Ilikuwaje chumvi zikawa nyingi kama hii? Chakula akiliki namna hii? Piga kibao kizuri tu. Na kuna watu mabondia, mwanaume lakini mabondia hujifanya mabondia kwa wake zao, na wengine hutafuta michezo mizuri tu, hutafuta michezo mizuri tu, akaangalia kinamna gani watu wanapopiga ili akampige mkewe. Na akiulizwa anasema mimi ndio kiongozi bwana, hataki na chapa kibao kwenda mbele. Hawa silaha zao wamezitumia vibaya, na ninazungumza hizi makusudi za wanaume ili wanawake wasije wakaona kwamba ametubana, kwa sababu nataka kuzizungumzia silaha mbili za wanawake wanazozitumia, na tena ni hatari. Kwa hivyo nikaja upande wenu msije mkalia tena mkasema katushika wanawake, na wanaume ndio mnasikia habari zao hizi, na ndo sisi na sie nafsi tunazo, na haya maneno yanatugusa, na wengine wapo hapa hapa ama tupo hapa hapa. Sasa hii hali wanaume, silaha hii tunaitumia vibaya, kwamba sisi ndiyo viongozi kwa wanawake, imekuwa sasa tabu, imekuwa tabu. Kuna wengine wana wivu lakini si wa halali. Hawa wanaume wanao wivu lakini si wa halali, wana wivu bandia, wivu batili. Imekuwa wana maradhi ya wivu, hawana ule wivu uliokuwa halali alosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu asiyekuwa na wivu haipati pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wivu uliokuwa batili ambayo mwanamume anautumia, kwa sababu wivu nayo ni silaha kwa mwanamume, kwa vile yeye ni kiongozi, kwa hivyo wivu ni silaha yake. Wivu huo unatumika vibaya. Kuna watu hufagia nje ya nyumba, akapima baina ya nyumba yake na pale alipofagia, akaangalia vizuri, akaja akakuta miguu tu imekanyaga kanyaga pale, Basi na kuna wengine tumepata stori zao, anaranda anafungua, mwanamke anafungiwa ndani, utafikiri yuko gerezani. Halafu akiambiwa anasema mmeambiwa kwenye dini mukae ndani. Basi shekhe hata pumzi ndo wasipate. Anafunga bwana mtu kwa kufuli ama ufunguo kitasa kop, anafunga funguo anatia mfukoni, anakwenda mpaka arudi yeye. Wakija jamaa zake anachungulia dirishani, utafikiri yuko chuo cha mafunzo. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Ah, ndo mume wangu hayupo, mbona mlango umefungwa? Ah, ndo ufunguo kauchukua yeye. Aibu moja kwa moja. Shekhe, huu si wivu, haya atakuwa maradhi na ugonjwa. Na tena ikiwezekana bora usomewe ruqya kabisa. Wapo watu wa namna hii, wana hatari sana. Basi kama una wivu na wivu uliokuwa halali, mkeo ama wake zetu tuwatafutie dini iliyokuwa salama mbele ya Mwenyezi Mungu, nayo ni Uislamu, na kuwafundisha ilmu inayohusiana na dini yetu. Basi hapo sisi tutahesabika tuna wivu kweli na wake zetu. Lakini kwa suala la kuwafungia milango haijawa dawa bado, na kuondoka na funguo. Na wengine huwa wachoyo mpaka katika vyakula. Unaambiwa mwanamme chakula anapima yeye, anasema yeye leo kipiko chakula gani? Mwanamke hana fursa hata kusema mume wangu leo natamani keki, na vikorombwezo vya kufanyiwa keki vipo. Leo vipi natamani keki? Utantia hasara bwana wewe, utantia hasara. Maana mpaka vile vitu vitamu kwake yeye hapati, vile vitu vyenye ladha kwake yeye hapati. Kuna mijana dume mijasusi tena, pamoja na kereketo hilo la wivu, isitoshe ni mabakhili. Kuna wanaume mabakhili, mabakhili, mabakhili ajabu. Albakhili adu Allah, bakhili yoyote ni adui wa Mwenyezi Mungu. Mabakhili kweli kweli, pesa wanaenda kuhisabia chooni. Chooni bwana anahesabia, yuko hivi anajipinda taratibu, kama chenji chenji zile anabadilisha mifuko minne, huku anzisilia ile cha cha, anaweka huku moja, huku moja, huku moja. Na zikiwa nyingi zile mabanjo mabanjo yale yakiwa mingi, anakwenda dukani, bwana nipe change, zishakuwa zinaniudhi. Apewe ya noti, anabadilisha apewe ya noti ili sisikilikane majumbani. Akija mgeni anahesabu mgeni wako huyo. Kama mgeni wa mke imekuwa balaa, huyu ni mgeni wako, pesa utatoa wewe, mimi simtambui. Mimi natoa share yangu ya kawaida, jamaa yako huyu. Macho makavu hivi hivi. Halafu mtu unamkuta tena anaambia, ah, bwana huyo mtu wa sunna huyo bwana, ustadhi mtu wa sunna. Ah, anakwenda na sunna 100%. Kumbe ndo anozikimbia sunna huyo. Mbakhili kama yeye hayupo. Na Mungu kamjalia riziki anampa. Basi anapiga hesabu, oh, wageni wa kwako wewe bwana. Mimi share yangu iko kama kawaida. Kila siku najua mimi natumia 1500. We mtu na mke na watoto kwa siku 1500. Sikigwasa we mtu gani we? 1500 anatumia. Kwa hivyo anasema idadi yangu haishuki haipungui, ndio hii. Na wakati madukani vyakula vinapanda bei hivyo, ye idadi yake ndio iko pale pale. Huna pale, Mwenyezi Mungu angalau anajua kwamba huna, lakini unacho shekhe, kitumike, lakini kisitumike katika njia ya fujo. Kuwapa watu wa nyumbani kwako wakatumia ni moja katika suala ambalo Mwenyezi Mungu lamfurahisha kweli kweli, na ni moja katika ibada. Watu wa nyumba wakila ama watu wa nyumbani kwako utakapowapa riziki vizuri kama alivyokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakala vizuri, basi wewe una sehemu kubwa sana Ndio maana ikawa hapa mtu mwenye wake wawili na watatu na wanne si sawa na mwenye mke mmoja, kwa sababu huyu mwenye wake wawili analisha nyumba mbili, mwenye wake watatu analisha nyumba tatu, mwenye wake wanne analisha nyumba nne. Wewe una mke mmoja tu basi, kakupita huyu kwa ujira, ukitaka usitake. Na vile vile akiharibikiwa, vile vile yeye atakuwa yumo tabuni zaidi, atabeba jukumu kubwa sana. Sasa kuna watu mabakhili. Hizi zote ni silaha, lakini kumbe zinatumika vibaya. Ina maana kama wivu kuna njia yake ya kuutumia wivu kinamna gani, na kama ubakhili, Mwenyezi Mungu hataki ubakhili, anataka mtu awe kati na kati, asiwe mwenye kufanya fujo. Wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, wala msifanye fujo, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya fujo. Kwa hivyo hata katika matumizi, ina maana mtu awe katika kawama, yuko kati na kati, asiwe katika mtu ambaye anafanya israfu au akawa mtu ni mwenye kuzuia zuia sana. Ndio wengine vile vile hawaoi wake wawili au watatu, si kwa sababu hawana uwezo, uwezo wanao, lakini mabakhili. Wapo watu mabakhili sana. Tena cha ajabu, akaambiwa bwana shekhe wa mke wa pili, anasema huyu ndo naye ananiendesha mbio. Kwani nani kakwambia we ndoa kama ndio mbio hizi? Kakwambia nani kama ndoa ndio mbio? Ina maana huyu mtume wetu kaja kutuendesha mbio, sio kutufundisha ndoa kama ilivyo amri ya Mwenyezi Mungu, kaja kutuendesha mbio. Na wengine wanakuambia kuoa kutia mkono kizani. Maneno gani ya kishetani haya? Kuoa ni kutia mkono kwenye nuru bwana. Tunasema atakayeoa katia mkono kwenye nuru. Ukitia mkono kizani mwenyewe tu hukufuata taratibu za ndoa, lakini kama utaoa vizuri kama anavyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, basi kuoa ni kutia mkono kwenye nuru. Humjui hata mke gani wa kuchagua, usio umetia mkono kizani wewe. Kwa hivyo hicho kiza umekitafuta mwenyewe, lakini kuoa ni kutia mkono katika nuru. Sasa tunakwenda kwenye silaha. Nimemaliza hapo kwa upande wa wanaume kidogo tu, maana nimedokoa kidogo. Nimekusudia kuzungumza silaha mbili wanazozitumia kina mama, nazo ni hatari sana. Sasa itabidi bora nirudi huku kwa kina mama kidogo. Kwa hivyo ninaomba wakae vizuri. Silaha mbili wanazozitumia kina mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka taratibu mbalimbali, na moja katika silaha zao walitegemewa wanawake baadhi yao, na wengine wamefanikiwa kwa silaha hii. Silaha hii aliowapa Mwenyezi Mungu ya maumbile, wameumbiwa hasa ni maumbile yao wanawake. Silaha hii iwe ndiyo ushindi kwa waume zao na jirani zao na jamaa zao, ili waweze wakapate kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni silaha gani? Isikilize mwanamke, na we mwanamume mwenzangu sikiliza. Pengine silaha hiyo ishakupiga vibaya na imekudhuru, na pengine mwanamke kashaitumia vibaya vile vile, ameshadhuru wengine pamoja na waume. Silaha ya kwanza ambayo mwanamke anayoitumia, silaha yake kubwa anayoitumia baada ya kwamba yeye ana jambo halipendi, linamkera, ama ana jambo analipenda, analitaka, hutumia silaha mbili. Silaha ya kwanza anaitumia, aidha ataitumia vibaya ama vizuri. Sasa kwa kutumia vibaya, ijulikane silaha moja kwanza, mwanamke hupenda kuitumia mdomo. Hii ndo silaha yao kubwa wanawake majumbani, mdomo. Na wanawake wamesifiwa kwa kuwa wana maneno mengi. Umbile lao hasa wanawake kuupepeta, wewe sema vingine, ndio umbile lao. Ndio maana ukakuta kwenye suala la kusengenya wanaokamatwa zaidi hasa kwenye kusengenya ni wanawake. Hawawezi kukaa wasitumie vibaya mdomo, hawawezi kukaa itokezee tu wapatikane watu ambao tayari wamerudi kwa Mwenyezi Mungu. Tena ndo hapo utasikia tena ndo wamerudi hao, lakini tena ndo Mungu atusamehe. Anatanguliza eti Mungu amsamehe. Hatumsemi kwa ubaya, lakini Mungu atusamehe. Lakini ndo atazungumzwa, si kama ndo itakuwa ndo basi.
Hatumsemi kwa ubaya, lakini vyombo vinamwagwa. Sasa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tutawafahamisha wale ambao wanazitumia silaha hizi vibaya. Na waume tumechoka taabani. Si sote, wengine silaha hii kwao inatumika vizuri. Maneno. Maana wengine usingizia, siku hizi mjamzito ile, na wazee hukutetea mjamzito, mvumilie mwenzio. Wengine humtambui mjamzito wala hana ujauzito, yeye makombora tu. Wana maneno kabisa kabisa ya kuvunja tamaa kabisa. Mara mtu utamsikia, umejitahidi, pengine umetafuta riziki yako kwa njia ya halali, unaipeleka nyumbani, wallahi utavunjika moyo ukipata mwanamke ambaye silaha yake ya mdomo anaitumia vibaya. Mimi nilifikiri utaniletea nyama leo. Shekhe, umejitahidi samaki wa kipande, eh? Tena mwenyewe unasema mie huyu shilingi 5,000 mke wangu atafurahi. Basi hana shukurani, anasema nilifikiria utaniletea nyama leo. Shekhe una sasa mtu kama uambiwa wewe wawili hata wao mpaka ndio tunafanyiana tu. Maana pata hiyo njia baya. Mwanamke unamkuta shukurani kwa mumewe haipo. Inna khataya ibn sani nyamu kwa kutokana na ulimi wake na ndio ambao aidi ndimi zao. Sasa wanaume tutilia kusenya na si na hudamu mkana mwanamke wakati mwingine itakuja mkakaa vizuri mkala, si mwana ndo atakaanza baada ya dua, watu dua ya kulala kwa hoja mwanamke mume na mume aitike mtihani kwa hiyo kadha kadha unatia mwenyewe sapota hao ndio livyo wameatanda wamezoea bana na mimi mpaka watapata usingizi zao, na anafanya fika kwa yoyote asipate Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo hali hii ni katika moja silaha tumkibaki na katika mambo atapande yatawapeleka motoni. Anataja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi moja wapi hili wanawake na midomo sio hawana nachodia maneno ya faraji hususan zao aneuri wanawake kuwa na neno jeuri baadhi yao hata kama kwa waume zao wanashindwa wanawakosa waume zao, na mwana pengine kwa yuko mahali bibi nimekosea yale matulo hapa zungumzwe nzi pengine kwa mvuto kwa mkidi takriban pate ndio mume wangu kama utakuta kwa moja kukata ni uhusiano kwa ni wewe ni kama unakasema unanitalaka ende kwetu umenichukua mimi mnene huku hali mdomo unazidi kufanya kazi ngua huyo tototo ukani roho ilikokuka sasa nimekuwa mwembamba kwa husda yako ndo kina wanaona huda ndo hizi zino ina raha. Babu wewe ni talaka yangu wewe nipe. Mwanamume utavumilia, unavumilia. Watu wanakuambia shekhe, shekhe subira, utampeleka shekhe, utapeleka na ndani mkomo, mwisho unaambiwa vipi? Ndio umeniletea mashehe waje nisuluhisha mimi mwenzangu, kwa hapa utashindwa. Unaambiwa hivi, kwa hapa utashindwa, hapa utashindwa, mpaka unakaa huyu mtu ama shetani. Unajiuliza we, huyu mtu shetani hakubali bwana kile analosuluhishwa yeye, kile anachoambiwa. Kwa hiyo mwanamume unamkuta na yeye baada ya kupata faraja sasa na yeye anakonda, mipango yake mizuri, pesa anapata, lakini na yeye ananywea sasa. Ndio unapomkuta wanaume sasa maskani hawaondoki masaa mawili, na wengine wanafika kupata usingizi huko huko. Mtu ana wake wawili watatu, basi anakwenda kupata usingizi kwenye maskani, wala si mshabiki wa chama, wengine wala si washabiki wa chama, wanakaa maskani, si kama labda ndio wanapenda vile vyama. Kwa bughudha la nyumbani, mdomo umekuwa hatari, anakimbia. Halafu huyo huyo mwanamke huyo hajui kama silaha ile anaitumia vibaya, Hapa huji isipokuwa kwa kuleta chakula. Jioni ndio unaingia hapa. Na hicho chakula basi wakati mwingine unaagizia mtu kapeleke pahala fulani. Kwani hapa si nyumbani kwako, usije kwa nini? Na wewe hukijui kinachomfukuza, silaha inamuumiza, unampiga kwa mdomo huyo. Hana raha kwa mdomo huyo. Sasa mwanamume kama huyu apate mwanamke mwenye maneno mazuri, akaitumia silaha yake kwa vizuri ya mdomo, mwanamke huyo akawa na maneno ya kumridhisha mume na kuwaridhisha majirani, na kwao wamechukua tabia nzuri, mdomo wake ukawa mzuri. Nisikilizie sasa, ndio unapobakia kanroga mke mwenzangu. We mwanamke we, tunakueleza we mwenye mdomo we, nimerogwa, nimerogwa, mke mwenzangu kaja na uchawi. Hakuja na uchawi, kaja na silaha anaitumia vizuri ipasavyo. Mume anakohoa, anaambia pole mume wangu. Kwa nini kifua? Kinauma sana. Anauliza kuliko daktari mwanamke, si raha hiyo? Kwa sababu mwanamke ni daktari wa mwanzo kabla ya daktari huyo wa hospitalini. Ndio maana leo nakuta magonjwa yamekuwa mengi zaidi kwa wanaume kwa sababu hawana madaktari majumbani mwao. Wana madaktari wa hospitalini tu. Mwanamke bwana ni sehemu ya udokta, anatibu maradhi mengi sana, hususan hasa hasa kwa mumewe. Na ndio maana daktari akitaka kumtibu mtoto, daktari mwenye sifa ya kutibu mtoto, we kwa wivu wako mchukue mtoto ende naye hospitalini, utizame daktari atakavyokushambulia, anakuuliza mamake yuko wapi. Hawezi kupata jibu sahihi ya kuweza kutibu kama hajaja mamake. Kuna vijana juma wengine watoto wa kiume anapeleka yeye hospitalini, yuko hivi. Shehe angalau fatane we na mkeo, lakini anapeleka mwenyewe, anamwambia yule mwanamke baki nyumbani, anapeleka yeye hospitalini. Akifika cha kueleza anashindwa. Anaulizwa ananyonya vizuri huyu? Anabakia yesi anamnyonyesha. Anabakia kushangaa shangaa. Anaambia shekhe ananyonya vizuri huyu? Ah, hayo atanishinda mengine kueleza. Sasa wewe umekwenda naye nini? Wewe si wivu wazimu huo. Maneno kama haya. Na anaweza akaulizwa mambo mengi tu. Anaweza akaulizwa anaharisha. Hana hata muda, pengine hajui hata kama anaharisha au vipi. Nibakia masuala mengine daktari bwana anajua mama yake. Sasa wewe umekwenda naye wa nini? Sasa ilikuwa lazima apatikane mama yake kwa sababu anayo sehemu ya kujua nini matatizo. Mtoto anaweza kalia usiku. Daktari wa kwanza ni mama. Kipaji ambacho kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiuliza analilia nini, jibu unapata pale pale. Jibu linapatikana pale pale kwa mama. Anajibu mama, anasema huyo anaumwa na tumbo huyo. Toka jana mimi niliona kwamba anaumwa na tumbo. Lakini cha ajabu wao wenyewe wamejisahau hawa wanawake hawa. Hawa ndio alafu wanakwenda kwa waganga kienyeji kwenda kutizamia, wakati wao ni mahodari, wamepewa vipaji na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto anaumwa, wao tayari washajua anaumwa na nini. Sijui linalosababisha kwenda kwa waganga ni kitu gani kinachowapa imani mbaya mpaka wende kwa waganga wa kienyeji kutaka kujua siri, baadhi ya siri ya mambo. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja kwa suala zima la mdomo wanawake wanalitumia vibaya, ndimi zao wanazitumia vibaya. Sasa kwa kutumika vibaya ndimi hizo, tuelewe kwamba hao tayari wanamuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo silaha hiyo wanaitumia vibaya. Tunawapa onyo kina mama baadhi yao ambao ni ndugu zetu, wake zetu na jamaa zetu wa kike wote, na si wanaume, lakini tunazungumzia zaidi, tumetaja kwa kina mama ambazo silaha hizi wanazitumia kusababisha mambo mengi ya vurugu. Mdomo. Ndio maana wanasiasa wakitaka hasa Kupiga debe katika kampeni zao hufukuzia kwa wanawake, kwa sababu midomo ya wanawake ni moja katika kampeni. Sikiliza midomo ya wanawake kwa kampeni, na midomo yao wakati mwingine inavyokuwa inaleta hatari na sauti zao zilivyokuwa za hatari kubwa zaidi. Na wao wanatumia lugha ya vigeregere. Wakitumia lugha ya vigeregere, wanaume kidogo hupata hamasa. Ukisikia hivyo mwanamume namna hiyo. Harusini ama pahala popote, wanawake wakiwa tayari wako katika hali ya kutaka kushawishi ama kuitumia silaha ya mdomo vibaya, basi huanza wakianza hayo yasitoshe sasa na matusi, hususan katika nyimbo za harusi. Wataimba nyimbo ndani yake utasikia harusi hiyo, harusi hiyo inavyoimbwa hiyo, kwamba sherehe zake watu wanavyozisema. Hao baadhi ya wanawake utakoma, utaanza sijui nalala naye, sijui naamka naye, hapo itakuja mpaka watatia matusi momo, italeta fitna kabisa. Sasa silaha mmoja wapo ni hii mdomo. Wanawake, silaha ya mdomo mnaitumia vibaya. Ndoa nyingi zinafarikiana, watu wanasababishwa watu kufarikiana baina mke na mume kwa sababu ya ndimi za wanawake. Mama mkwe hana raha kwa ndimi ya mke wa mwanawe. Mawifi hawana raha kwa sababu ya ndimi za mke wa kaka yao ama ndugu yao. Na mke hana raha kwa sababu ya ndimi pengine ya mama mkwe, pia mama mkwe. Na ndiyo kunasababisha kuna mama wakwe wengine, kila mke anayeoa mwanawe siye kwa sababu ya ndimi ya mama. Jamani, pamoja na kwamba wazee wapewe ihsani, walipwe malipo mazuri duniani, tuwafanyie matendo mazuri sisi kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Lakini wapo baadhi ya hao kwamba Mwenyezi Mungu aliposema ameshakata hukumu, hakuna yoyote ambaye anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wazee wawili wafanywe ihsani. Kuna wazee wanasababisha kuziachisha ndoa za watoto wao, tena aidha zaidi ni wale wanawake. Wazee wa kike tunawaomba radhi wazee hao warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa ni wazee wetu ama wazee wa wenzetu, wanasababisha mpaka kiyama inshallah. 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 Wazee wa kike kwa vile ndimi zao zimekuwa mbaya, tunasema tutawaomba radhi kwa vile ni wazee. Hatuna kauli ya kusudia kuwapelekea maneno ya ubaya, lakini ni maneno kabisa ya kuwapa indhari na onyo kutoka kwa Mungu. Washavunja ndoa nyingi sana kwa midomo yao, kwa watoto wao. Kila anayeoa mtoto basi mama hutia fitina ya mdomo, ndoa ile ikavunjika. Kanikosea huyo, sijui jana kanifanya hivi, sijui jana kanifanya hivi, mpaka unakuta mama mkwe Na mke wa mwanawe, basi inakuwa pana ugomvi, na inafikia pahala hata ukiona wanawake mume wao ni mmoja wanachukiana, peleleza zaidi ni ndimi. Ulimi ndio ambao unasababisha zaidi kugombanisha. Kwa hiyo silaha hii inatumika vibaya kwa kina mama. Kwa hiyo pamoja na kwamba wazee wawili wafanywe ihsani, na sisi tunasema jamani, ihsani ili iwe nzuri zaidi, tunaomba na wazee wenye ndimi mbaya kwa wake wa watoto wao waache mtindo huo mara moja, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama na wao wanataka kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajikubali kwa kuwa ndo mwanao umfanye unavyotaka, umharibie ibada zake eti kisa mwanao kwa kuwa umemzaa. Itafika pahala lazima na yeye ni mwanadamu, utamtia katika makosa na atakuja kwambia neno, halafu bakie we mwanangu, sijui na hivi na hivi, nimekuzaa mwenyewe, lakini inachangia kwa kutokana na ndimi za wazee. Kwa hiyo tunaomba leo inshallah wazee wenye ndimi mbaya kwa watoto wao ama kwenye familia zao, suala hili waache, wasitumie madaraka vibaya, hususan kina mama. Kwa hiyo unamkuta mwanamke anatumia ndimi yake kwa mumewe kwa kumnyanyasa. Silaha hii inatumika vibaya, lakini ni silaha bora zaidi hii kama itatumika vizuri. Nimeambiwa bado dakika 10, kwa hiyo ninahofia na silaha nyingine ya pili isije kuwa haikueleweka, lakini ndio nakwenda huko huko ili tuweze kuelewa zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atanipa muda nitaweza kumalizia. Sheikh ananipunguzia na ananiambia zishabakia 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah. Wale ambao wenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamelaaniwa duniani na akhira. Wa a'ada lahum adhaban muhina, na Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu yenye kufedhehesha kabisa. Sasa ikiwa mwanamke una kauli mbaya kwa mume, basi jua mwanamke wewe, silaha hiyo alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaitumia vibaya. Ama kipaji hicho mlichopewa, wanawake wana kipaji kizuri sana cha kusababisha mwanamme yeye mwenyewe kwa kauli tu ya mwanamke, basi mwenyewe mwanamme kuna baadhi ya mambo ataacha yalokuwa mabaya. Lakini hii kauli ifatane na vitendo. Isiwe mtu tu kauli yake ndo nzuri, lakini vitendo vyake ikawa mashaka. Idha kana qauluka maliha wa amaluka qabiha fa anta ra'sul munafiqin. Itakapokuwa maneno yake mtu yamekuwa vile vile ni mazuri, kwa sababu yapo maneno mazuri ya utapeli. Kuna wanawake hawakukusudia kwamba wao iwe ndio silaha kwa wao na waweze kupata thawabu kwa kuitumia silaha hii. Wapo ambao wana maneno mazuri lakini yana utapeli. Mimi nakupenda, kumbe tapeli. Mimi silali kama sijakuona, kumbe tapeli, analala na anakoroma. Wapo malaghai, matapeli wa maneno. Hatuwazungumzi hawa, tunawazungumzia zaidi watakaopata fadhila wenye maneno ya haki na vitendo vyao vikawa vizuri, wamefungamana vizuri na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande wa silaha hii ya maneno ama ya mdomo kwa kina mama, ndoa nyingi zimeshavunjika na maneno yanakuwa si mazuri, na chanzo chake mwanamke kuwa namna hii, kusikiliza maneno ya nje. Sijui mume ana hivi, ama sijui mke mwenzio kafanywa hivi, sijui. Ukija unamkuta mwanamke kavimba na maneno yake atakayoyasema si ya kawaida. Sasa silaha hizi tukazitizame kwa wanawake, hazipo, na wapo wanaozitumia vibaya na wanaotumia vizuri, hususan huu mdomo. Tuangalie vipi kwa wake zetu, mdomo vipi? Sie wenyewe ndo tushajijua, nasi tumeharibikiwa hivyo hivyo kwa mdomo, hatuna kauli nzuri kwa wake zetu. Lakini ziangalie na kauli nyingine zinazotoka kwa kina mama, si makombora hayo, sio ya mchezo, makombora mazito mazito. Unaweza ukenda na mgeni mpaka ukaona aibu.
Unakwenda na mgeni unaona aibu. Umekuja na mgeni eh? Basi mke wangu tayarisha chai. Wakupika chai humjui leo? Pale pale mbele ya mgeni mtu unamsikia wakupika chai humjui leo? Mke wangu vipi tena unaidai kufumba macho hivi kuidai kumkatakata hivi maneno ili angalau ipungue. Basi tayarisha hiyo chai. Wakupika chai leo humjui? Ndio nimekuja na mgeni hivyo. Huyo mgeni si wako mwenyewe? Ananihusu nini mgeni? Umekuja na wewe. Kama chai sikapike kwa mke mwenzangu unampenda zaidi kuliko mie. Shekhe utajuta. Lakini mashaallah kuna wengine hata mie sisemi kwa sababu na mie pengine nilipata tabu sana, lakini Mwenyezi Mungu sasa analeta faraja. Kauli laini kabisa zinapatikana. Tumswaleni Bwana Mtume. Na wapo wengine wamefaidika na kauli kama hizo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wake zetu wawe na maneno mazuri. Shekhe ananiambia bado dakika 2. Shekhe, samahani msinishughulishe. Niachie kidogo nimalize. Inshallah kama tunavyosema. Kwa hiyo ndimi zinatumika vibaya. Tunahama hapo kwenye silaha hiyo ya ndimi ama mdomo. Sasa katika kuhama kwetu, lakini hatuwezi kuhama tukaizungumza ubaya wake tu. Sasa kuna na vizuri ambavyo vinazungumzwa. Kuna maneno mazuri, hususan mwanamke akiwa anaitumia silaha hii vizuri atapata thawabu sana mwanamke kwa silaha hii ya mdomo. Akija mume basi yuko tayari mwanamke kumpokea mumewe. Anapotoka basi anachangia katika uombaji wa dua. Mwenyezi Mungu mume wangu akupeleke salama, akurejeshe salama. Japo kama mwanamume ndo anao uwezo wa kuomba dua, lakini tizama hapa nafasi mwanamke anayo katika mapenzi kukwambia mume wangu unaenda salama, rudi salama, Mwenyezi Mungu akujalie upate riziki ya kheri, upate riziki ya salama. Inshallah mume wangu akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaonana. Wallahi shekhe, unatoka kwa kifua kipana. Na ukirudi mume wangu vipi? Pole kwa kazi, pole kwa shughuli mbalimbali. Je, ibada umewahi kufanya? Adhuhuri umeswali leo? Anakuuliza mambo ya amali na mambo mengine. Je, riziki ya halali vipi imepatikana? Inshallah kama kuna tatizo nimekukera na nini. Harakati mbalimbali kuonyesha wanawake baadhi yao walifanikiwa kwa ndimi zao, ikawa ni silaha kwa wao. Na shetani hampendi mwanamke mwenye maneno mazuri, hampendi hata kidogo. Humpenda yule ambaye ana maneno machafu ya husda na maneno ya kutukana na kibri, yule ndio anompenda yule, kwa sababu anakuwa tayari ameshamharibu. Lakini yule ambaye ana maneno mazuri kabisa ya kumbembeleza mume, basi mwanamke yule shetani hampendi. Na ukiona kwenye familia mwanamke ni mtaratibu, anazungumza lugha nzuri, watu wote wanajua sasa kwa mwanamke huyu alhamdulillah kwa kauli nzuri. Lakini baadhi ya familia hawampendi, wanatamani aachwe. Basi jua hao katika familia mna watu mashetani huko. Wanapenda wale wanawake wenye kuropokwa ropokwa wale. Ndio maana watu wenye wake wawili watatu huchagua wanawake wa kwenda naye shughulini. Husema huyu hanifai kwa shughulini, kwani ni huyu kimya, ya kila kati kimya, namchukua huyu muheke huyu. Kwa hivyo mtu anachagua mke gani? Pashu. Kuna mijana jike mengine pashu, na mpaka mawifi wanasema bwana, sisi kwa nini hujatuletea wifi yetu fulani, umetuletea huu ustadhati huyu na shungi tu. Kila kati kajitia nikabu ndio yuko shughulini, tena humshawishi vua nikabu hiyo, hapa pana sare, vua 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 nikabu. Anamwambia wifi yao avue nikabu, vua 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 nikabu, pana sare hapa. Na huyu bwana asa mumeo asa sijui alikuwaje we, sifani yako kuletwa shughulini we wakwenda mazikoni tu we. Bwana hapa fani yake mwanamke fulani bwana pale katuolea, hata sisi wenyewe tumeridhika kaka yetu. Akija hapa kiatu mchechomeo, sketi mpaka humu. Saa hizi angekuwa shughuli shanoga kwa yeye, kwa domo lake baya la matusi lilivyo. Na mwanamume anasema pale ninachokifaa mimi nikitaka kwenda shughuli Bob Marley, basi yule ndo anasema huyu ndo akufaa. Au matajiri Wengine huoa kwa hali hiyo. Basi inshallah, naambua muda tuendelee na silaha ya pili. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vya wanawake ni vizito, nayo ni silaha kwa wao vitimbwi. Mwanamke akitaka kuhama katika nyumba ili mume aelewe kwamba hatakiwi tena, keshaambiwa kwa mdomo niache niache, imetumika silaha ya kwanza, niache niache, hataki kuacha. Silaha ya pili inayotumika ni vituko sasa. Na Mwenyezi Mungu aliwasifu, anasema vituko vyao ni vikubwa sana, vya maumbile hawa. Ndio unapomuona mwanamke akilala shekhe, analala na jeans, anakufanyia vituko, hakwambii sasa kwa mdomo, maana kwa mdomo kashakueleza darasa lako dogo hujaelewa. Sasa anaingia kwenye vituko. Na wapo wenye vituko vya aina mbalimbali. Wanawake, vituko kwenu nyinyi ni maumbile, mkitaka msitake, na wala hamwezi kujitoa kwenye suala la vituko. Lakini viko vituko vya kheri, ndio silaha yenu hiyo ya kuweza kukupatieni tija mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukukingeni na mambo mabaya mabaya. Ikiwa mwanamke vituko vyake atatumia katika njia ya kheri, na kuna vituko ambavyo vinatumika katika njia ya shari. Shehe, ala usinipe karatasi, nishajua. Nitakupisha tu sasa hivi. Tuko pamoja? Vituko. Na leo vituko vimekuwa vikubwa. Na hivi vituko ndio maana unamkuta hata mwanamke unamfundisha dini hakuelewi kwa vituko. Kuna vituko vya aina mbalimbali. Kuna vituko anaweza akafanya mwanamke wewe mwenyewe ukashangaa. Ukimwambia hili silitaki ndio atapokufanyia. Ukimwambia hili nifanyie la kheri, basi ndio ambalo hakufanyie. Wana vituko hawa, japo kama wazee wetu wengine, vituko vipo vikubwa sana. Shekhe, kuna watu wameacha wake bila kuambiwa niache, kwa kutumia vituko tu. Kuna wanawake kwa vituko vyao hawakai majumbani. Yeye vituko vyake hasemi mimi kama basi mimi na wewe. Yeye kiguu na njia, kiguu na njia, yeye kila wakati hakai nyumbani. Na mwanamke ni marufuku kuondoka nyumbani bila ruhusa ya mume, hata kama atakuwa kafiwa na mama yake aliyemzaa. Midamu mume hajatoa ruhusa, basi hapa hana nafasi. Lakini na we mume usiwe gaidi, ikawa tena mwanamke hendi kwao mazikoni, hashughuliki na wenziwe, eti kwa sababu umepata kibali kwamba wewe ndo mtoaji ruhusa. Lakini na mwanamke hujapata sababu kwamba hata mama kwa kuwa yuko nyumba ya pili amefariki, wewe tena ndo ukawakutwa humo kwenye nyumba hiyo, haiwezekani. Mama sikafa toka juzi, wiki nzima mwanamke hajarudi kwa mumewe kwa ruhusa ya siku moja kwenda mazikoni, wiki nzima hajarudi kwa mumewe. Haya matatizo ndo tulionayo makubwa. Hivi ni vituko hivi. Kapewa siku moja, basi nyingine anaongeza yeye na dada yake na mjomba yake na mama yake. Kumetokezea mazishi, basi mume katoa siku moja, zilobakia siku nyingine wapo waume bandia wanajifanya na wao waume zao, na wamekubali wanawake kuchukua ruhusa kwa wale. Anaweza kashawishiwa na shoga tu, babu, si unaona itakuwaje afe mzee wako leo leo uondoke? Haiwezekani. Mimi nimepewa siku moja. Haiwezekani. Babu, watu hata matanga hayajesha. Kuna mume naye anataka matanga yake huku. Kuna matanga mengine huko ya mume mwenyewe kaeka siku moja tu, kajua pale mtu akishakufa atazikwa, basi watu watakaa watafanya shughuli mbalimbali, lakini anajua siku yake moja anarudi nyumbani. Leo mtu anafika wiki, mwanamke mke wa watu, mume amebakia kuangalia kuta tu hivi zilivyopigwa rangi, mke hajaingia ndani. Tatizo nini kwao kuna mazishi? Tatizo nini kwao kuna shughuli? Hivi ni vituko hivi. Mwanamke mwenye tabia hii ana vituko, anaitumia nafasi ile ile ndogo tu, tena ikawa kwake yeye kupita mpaka wengine mwezi mzima hajarudi kwa mumewe. Alafu anasema na matatizo ya kizazi. Una matatizo ya kizazi na ukipewa siku moja unakwenda wiki nyumbani. Hichi kizazi utapata huko kwenu? Njoo huku.
Jamaa naye anayo matanga yake huko. Ali. Kwa hivyo inshallah, naambua muda umemalizika na vituko viko vya aina nyingi. Kuna wanawake wengine wanaambua vae hijabu hawataki. Alizungumza sana hapa Sheikh Musa Ama. Ukimwona mwanamke hataki kuvaa hijabu ana vituko kabisa, elewa hiyo. Kuna wengine wanakwenda madarasani mpaka sasa hivi wanavaa kanga mbili darasani, kanga mbili. Na mwalimu anasema kwani haya mavazi lazima mvae? Wapo walimu wanachangia wanawake wasivae mavazi yanayotakiwa, wapo. Na wao wanatumia nafasi zao vibaya. Wanasema sasa sisi hatujaambiwa na mwalimu wetu. Sasa kwani huyu mwalimu ndo amefikia daraja ya utume? Tunawaambia walimu ambao hawataki wanawake wavae hijabu, tunawaeleza wao ndo wanachangia mabalaa na wao wanachangia ufisadi na wao. Wanawake wanatakiwa wavae hijabu. Mwanamke hataki kuvaa hijabu ana vituko. Joto, nivae madude hayo ya nini? Kwani mitandio si inatosha? Maana kuna wengine huvaa mitandio tu, hujifanya mahala ati wa mjini, hususan uko Baghani, Shangani, sijui kwa hapa Zanzibar. Utakuta wanawake hujidai dini sana, wakati wa shughuli hufanya uradi sijui udude gani hao, lakini kuvaa hawataki hao. Wako huko sijui Baghani, huko Shangani, huko wapi, kwa dua we. Maana wanawake wana dua nyingi sana hao. Wanawake wana dua hao kuliko maimamu wakati mwingine, lakini Mungu hachukulii ile midomo yao, si anaifahamu. Ingelikuwa kila dua inayosomwa na wanawake inachukuliwa, ingelikuwa sio wanaume hatupo hata hapa kwenye ijtimai. Pengine wengine wanaambia ndio unakwenda kwenye ijtimai, nenda babu wewe, inshallah Mungu atakupa la kukupa. Sasa mimi nakwenda kwenye kheri, anipe la kunipa nipi? Ndo anaponipa mke nikarudi na mke ukalia.